Mheshimiwa Rais, sasa nimlete Mrisho Mpoto alete ujumbe maalum kabisa wa shughuli hii ya wachimbaji wadogo. Mrisho Mpoto,
Tuliambiwa madini ni mali, madini ni utajiri. Sisi tuko machimboni mwaka 10 sasa, mbona tupati kitu?
wachimbaji wadogo wakiwa kazini.
Na kuku tumechinja sana. Madini ni mali, madini ni utajiri. Sisi tuko machimboni mwaka 10 sasa, mbona tupati kitu?
Mheshimiwa Rais,
Kuku tumechinja sana.
lazima tuweke historia vizuri. Historia imesimuliwa, inasimuliwa, lakini mimi naona haijakaa vizuri. Lazima tuiweke vizuri. Ukisikiliza hii sentensi, kama madini ni mali, kama madini ni utajiri, mbona sisi tuko machimboni miaka 10 na hatupati kitu? Na kuku tumechinja. Mheshimiwa, kama sio maono yako, kama sio mapenzi yako, kama sio nia yako njema, huu mkutano leo usingekuwepo. Mheshimiwa Rais, leo tarehe 21, hii lazima Watanzania waijue. Leo tarehe 21 ingekuwa tunakutana hapa kwa sababu ya msiba, msiba wa shirika linaloitwa Stamico. Lazima tuzungumze wakuu wa mikoa, kwa sababu nimezungumza na naibu waziri mkuu kwenye simu, nimezungumza na mwenyekiti wa bodi, nimezungumza na Mavunde. Mavunde yuko wapi? Tumezungumza jana usiku, ananiambia kweli kamati zote za bunge walisema Stamico izikwe ife. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya mapenzi yako, kwa sababu ya maono yako, kwa sababu ya nia yako njema, kwa sababu ya upendo wako Mheshimiwa Rais, mkurugenzi huyu wa Stamico, mkurugenzi wa Stamico wakaenda kufanya tafsiri ya moja ya ara zako zile nne ya reforms. Wakaenda kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Madini, wakaenda kufanya mabadiliko kwenye bodi, wakaenda kufanya mabadiliko kwenye kurugenzi tendaji. Akaletwa yule kijana mkurugenzi wa Stamico. Ndiyo maana tunaona matokeo haya tunayoyaona leo. Mheshimiwa Rais, leo umekwenda kukabidhi mitambo yenye thamani ya bilioni 17 na sio 15 kama inavyozungumzwa. 15, 17, milioni 9 mitambo iliyokuwa nje na milioni 17 mitambo ambayo haijakuja hapa, imeenda moja kwa moja site. Haya ni mapinduzi makubwa umeyafanya Mheshimiwa Rais. Stamico kabla ya utawala wako walikuwa wanakusanya bilioni 1.3 tu. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa Stamico, bilioni 1.3 tu. Leo ni bilioni 61.8. Nani kama Samia Suluhu? Nani kama Samia Suluhu? Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki wa mazingira. Uko hapa lakini unaiambia dunia kwamba wewe ni rafiki wa mazingira. Watu wenye ulemavu hawa, watu wenye ulemavu hawa, watu wa makundi maalumu hawa, watu wa kina mama hawa, nani angeweza kugusa mioyo yao? Nani angeweza kugusa mioyo yao? Nani angeweza kugusa mioyo yao kama sio Samia Suluhu Hassan? Nani angeweza? Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruksa yako, yuko wapi yule mwenye ulemavu wa ngozi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mheshimiwa Rais, huyu kijana nimemsikiliza kwa makini sana. Naomba mimi nimwambie sentensi, kama nitakupa Nafasi nyingine kwenye sentensi moja kwa Mheshimiwa Rais utasema sentensi gani?
Kwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais tutamlipa 2025.
Haya ndiyo maneno ya Watanzania. Kwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ni mkopo, ni mkopo, na tutakwenda kukulipa 2025. Wasaidizi wake wakuu wa mikoa, mbebe hii ajenda kama deni, mbebe hii ajenda kama deni. Na Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako, naomba tubadilishe wimbo huu wenye huzuni ukaja kuwa furaha kwenye miaka miwili ya utawala wako.
Shujaa usisema ngoma.